Hujambo na karibu. Zoezi la usafi lilifanyika katika soko la Wangige chini ya mpango wa Gavana Kimani Wamatangi wa kusafisha kaunti ndogo zote za Kiambu kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Usafi huu ulikuwa wa kipekee kwani uliandaliwa kwa ushirikiano wa kanisa la ACK Ndunyu Wangige, serikali ya kaunti ya Kiambu na Kabete Mazingira Watch. Viongozi mbalimbali walihudhuria, wakiwemo waziri wa mazingira ya kaunti ya Kiambu Bwana Kuria, MCA wa wadi ya Nyathuna, afisa wa mazingira wa Kabete na maneja wa wadi ya Uthiru.
Tũrĩtherie tondũ ũtheru nĩ wa kerĩ kuma he Ngai. Tũnyitanĩte county government, Kabete Mazingira Initiative na twanyitana na ACK, twa expect andũ nĩ gũthaya mathaĩrĩire no megũka, no ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩtie mũcemanio ũyũ. Tũririkane twathondeka nĩkĩo tũkĩte twĩkĩrĩte green, because we want to be green. Na green nĩ ũtonga, green nĩ healthy, green nĩ maũndũ maingĩ. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathũkia, na Ngai atũmbire na agĩtũhe maũndũ maya mothe, na agĩtwĩra tũmaramatage na tũmatorie. Nĩ njiguaga kĩeha mũno rĩrĩa ngũthiĩ barabara, ona mũndũ ta mũtungatĩri Kinyanjui arĩkia kũrĩa mbembe, akaikia mũcakwe bara ũgathiĩ ũgaragarĩte, nake mũtumia ũkuĩte kana goka kaũkinya ũkamũgaragaria, ithe itiguo? Andũ arĩa marĩ a gũkũ ndũnyũ tene nĩ mũririkanaga he mũtumia warĩ ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana arĩ veterinary kana arĩ ndagĩtarĩ, wakinyire irigũ hau thoko agĩũka kwambatĩrĩra na akĩgwa na agĩkuĩra hau. You remember that? No arĩa ũrĩa warĩreketie ndarĩ ona mũthĩ ndiũĩ kana nĩ akoragwo na concern nĩ agerire ngero. We must be clean in our homes. We must be clean in our minds. We must be clean in our body. We must be clean within our environment. Andũ maraka manyũmba waziri na magakomborithia nĩ wega mũno, no matira engage garbages. Ũracemania na mũndũ na nĩ landlord na magũkwa nĩ kwaga mũtwe, atindĩkĩte hurumbarũ iyũrĩte mandaipa agĩthiĩ gũthika na kũu kĩanda. Kwera ku engage garbage it is only few shillings nĩgetha wĩhe gĩtĩo. Na mũririkane diapers ici itikaga atĩ itibuthaga, ithe tiguo? Ũgacoka ũkarora mũndũ nĩ ahata gwake, agoka ũtukũ oha kaburi-inĩ akadampu hau, na harĩa andũ maraikara hau, ndarĩ na bata na andũ arĩkũ na andũ acio. Na ũngĩona mũndũ ũreka ũguo, ona gwake no nyende ũcere, ti mũtheru. Reke kuma rĩu tũ decide we are going to keep Wangige clean, and not only Wangige, the whole of Kabete sub-county and the whole of Kiambu country, the whole of Kenya. Because cleanliness is secondary to God. Leo nego invite Wangari. Wangari, I invite you so that you can, we introduce you, then we welcome the minister for us. Tumpigie makofi. Ũyũ nĩ mũnene wa ũtheru. Ithe mũciga no mũtheru nginya ngabuti yake nĩ theru. Na ngiuga tũtigũ tũikara Wangige no ahinge. Karibu madam.
Thank you. Good morning, everybody. Thank you all for coming. This is a great event. I'm very grateful that you guys are here. Na tũrute wĩra, let's keep our environment clean and make Kiambu great again. Thank you. Oh, now to welcome our Waziri Kuria, the CEC of Environment.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana, asante sana nĩ ũndũ wa arĩa matanjũĩ ama kwa sababu ya wale hawanijui. Majina ni David Kuria, na by the grace of God I'm the CEC in charge of Environment and Natural Resources, Climate Change in Kiambu County, under Dr. Wamatangi as our governor. Na sitasema mengi kwa sababu ningetaka tuingie katika kazi, kwa sababu tumekuja kazi. Lakini ya muhimu ni kujua sababu gani tunafanya hivi.
Hii ni amri kutoka kwa Mungu. Hii ni amri ya binadamu ambao alipewa na Mungu, tuwe wasafi, na tuwe wasafi katika moyo zetu, na tuwe wasafi katika mazingira yetu. Lakini kwa sababu binadamu ni mtukutu, mnasikia yale mambo yamesemwa hapa. Kwa watu wengine kwa sababu ya tabia zao baya wamechafua mazingira wakitaka. I'm very worried, na mimi nashangaa sana kana nĩ makaga mũno nĩ atĩ ũrona mũndũ Ngai nĩ amũrathimĩte na gakari ta karĩa gatune, ahata gwake na ekĩra diaper, aroka agathiĩ gũikia barabara-inĩ. Ngamaka ningĩ mũno tondũ kwĩna itonga nyingĩ mũno, nĩ wega mũtungatĩri nĩguo waria, mahetwo mbeca nyingĩ nĩ Ngai, no rĩkia kũheo mbeca nyingĩ nĩ Ngai, cua yake amĩonoreirie rũĩ. And that is why we are having a lot of problem in terms of what we are calling waterborne and airborne diseases. Mutigecirie mĩrimũ ĩno mĩingĩ tũratinda tũkĩrwo akina cancers and all those ones, diarrhea, typhoid, name them. They are all coming because of our bad behaviors. But today, I'm so happy, especially with the ACK Diocese of Mount Kenya South, nĩ ũndũ wa gũcagũra mweri wa May ũrarĩ kĩndũ gĩtagwo Environmental Month in the Diocese of Mount Kenya South. Na nĩ wega nĩtũhũrĩre kanitha ũcio na his grace makofi because of thinking about that. Na thĩ yothe nayo o mweri ũguo noguo gũthiaga, no kiumia kĩa mbere kĩa June nĩkĩo gĩtagwo Environmental Week, na ĩthiraga 5th, na nĩ gũgakorwo na mũthĩ mũnene mweri 5 wa gũcerekera marĩa matũrigicĩirie, ĩtagwo World Environmental Day. So even that you are being invited, no gakorwo na tũndũ tũnini tũrekwo because people and the worldwide, they have realized the way we are messing the environment. Kĩndũ ingĩkũria we wĩ mũikari wa Kabete, wĩ mũikari wa gũkũ, hĩndĩ ĩrĩa wate mbembe ĩyo ũreciria kuoywo nũ mũcakũ ũcio? Andũ a kaunti nĩ moe guoko igũrũ. Andũ othe, the staff from the county wale wametoka, tuwapigie makofi. Acio nĩo mamũtheragĩria. Na the more you keep on pouring and putting some data in the environment.
Wawakilishi wa kampuni binafsi za ukusanyaji taka waliongozwa na Bwana Kifagio, huku waumini wa kanisa, wanajamii na mashirika ya kijamii wakijitokeza kwa wingi kushiriki.
Siku ya leo tuko katika soko la Wangige na hasa katika kanisa St. Peter's ACK Ndunyu, na ni siku ya usafi, si siku ya kawaida, bali ni siku yenye tumekuja kupambana na uchafu katika kaunti nzima ya Kiambu, hasa soko ya Wangige. Hapa niko na mchungaji mwandalizi wa siku hii ya leo ambaye yeye ndo amekuwa pamoja na sisi tukiandaa siku hii ya leo na kuifanya siku hii ya leo kufanikiwa. Maybe nikimuuliza mawili matatu aweze kunielezea akona mwamko mgani huo ambao ameona ni vizuri kujiunga na jamii na kufanya usafi huu. Pengine akianza na jina lake na atuelezee akona mwamko mgani, ni msukumo mgani akona kutoka kwa roho hadi kwa kanisa yake ambapo ameamua leo kutukaribisha tufanye usafi eneo hili la Wangige. Tafadhali mchungaji.
Asante sana. Kwa majina naitwa Reverend Edwin Kinyanjui. Mimi ndiye mchungaji wa kanisa la ACK St. Peter's Ndunyu. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kwa maana ameanza kutimiza maono yangu. Nilipokuja hapa mwezi ya Januari, nikaanza kuzunguka na kutembea katika hii soko na mazingira inayokaribia Wangige, nikaona watu wamekuwa hawachukulii maanani maana ya usafi, na ndio tukaanza kupanga pamoja na Wakristo pamoja na viongozi wa kanisa tufanye hili siku ya leo ili tuwe mfano na kielelezo kwa watu wa Wangige. Mazingira ni ya muhimu sana. As we read from the Bible, cleanliness is second to God. Tunataka kabisa kabisa tuwe mfano wa kuwa usafi ni wa pili kutoka kwa Mungu, na ndio tumejitoa leo ili tushirikiane na watu wa kaunti na watu wa mazingira ili tufanye usafi katika hii shule ya Wangige, katika soko, katika kanisa, hasa nayo mazingira inayotukaribia. Na tunaamini ya kwamba Hii ni jambo tutakuwa tunafanya mara kwa mara mpaka tuhakikishe soko yetu ya Wangige imekuwa bora. Tunaenda sana kuwafunza watu wetu, kwa maana wao ndio huharibu mazingira. Unaona mtu ako na manyumba ya kukodisha, lakini hana mahali ya kuweka takataka. Unakutana nao wameweka takataka kwa wheelbarrow, wanaenda kutupa pale, sana sana pale kwa kaburi, na wengine wanatupa kwa mashamba ya wengine, na hiyo ni madhara kwa mazingira. Kwa hivyo tunawasihi na tunawaomba tuyajali mazingira yetu, kwa maana mazingira ni uzima, mazingira ni utajiri tukiyahifadhi vyema. Bwana wabariki na watendee mema.
Na pengine mchungaji, nikikuuliza wito wako kwa mtu mwenye ako pale nyumbani hajajitokeza siku hii ya leo, unaweza mwambia aje?
Kwa wale hawajajitokeza, ningewasihi na niwaombe, si lazima tuingie mahali sababu ya fedha, lakini tunaingia mahali hapa ili kwa kumtukuza Mungu na kuhakikisha tumeshirikiana, kwa maana binadamu hakuupo akae kipeke yake. Kwa hivyo nawaomba tukipanga tena tushirikiane ili tufanye hili kazi kwa upendo, na tutafanya ushirika mwema na Bwana atatubariki. Tena ni vizuri hata ukiwa nyumbani tukuambie, ni jukumu lako kuona ya kwamba mwenzako hajaharibu mazingira. Ukikutana na mtu anaweka takataka mahali haistahili, mwambie, akikushinda mlete kwetu, akitushinda tutampeleka kwa sheria mpaka tuhakikishe there is no pollution in this area.
Asante sana mchungaji.
Thank you.
Asante.
Timu ya Uthiru Mazingira Watch pamoja na wahudumu wa afya ya jamii CHPs kutoka kaunti ndogo ya Kabete walikuwepo pia, wakitoa msaada muhimu katika kuhakikisha zoezi lilifanyika kwa mafanikio. Ushirikiano kati ya sekta ya umma, ya kibinafsi na ya kidini uliimarisha juhudi za kuhakikisha soko la Wangige linabaki safi na salama kwa wakazi.
Pengine ukianza na jina lako, utuelezee wewe binafsi siku hii ya leo iko na msukumo mgani kwako, na ni lini limekusukuma ukajitokeza siku ya leo kusaidiana na watu wa Wangige kufanya usafi eneo hili la Wangige?
Asanti. Kwa majina naitwa Reverend George Jenga na hudumu katika kanisa la ACK Nyathuna, na tuliona ni vizuri kuingia katika hii soko letu ya Wangige kwa ajili hapa area hii ya Wangige. Ukiangalia vizuri hakuna soko ingine iko karibu. Watu kutoka huko Gecha, Nyathuna, ukienda pande ile ingine ya Mwimuto, wote wanakuja hapa Wangige. Kwa hivyo hii ni soko kubwa sana kwetu, na tukiangalia hali ya mazingira tunaona hii soko kwanza imekuwa imeachiliwa, kuna uchafu inaonekana huko, watu hawataki kukuja pamoja. Sisi tu tunataka tu wale wameajiriwa na county government ndio watafanya kazi, na ni wachache hawawezi fanya hii kazi. Kwa hivyo sisi tukiwa kanisa tuliona tukiongozwa na askofu wetu Charles Muturi wa Mucheme, tukaona hii mwezi iwe ni kuongea juu ya mazingira, we go clean and green, ili tuje tuonyeshe watu hali ya kusafisha mahali huko. Kila mtu akitengeneza mahali yako, mazingira itakuwa sawa. Kwa hivyo ndio tumejitokeza, na hii ni kitu ya maana sana, kwa maana inaanzia kwako nyumbani, kwa mwili yako, kwa wale watu wamekukaribia. Ukiingia kwa ile soko unakuta hata kuko na chokora. Mnajaribu tu kuwaelimisha vile watakaa wakiwa wasafi.
Na wito wako kwa yule mwenye ako pale nyumbani ama waumini wako bado kule Nyathuna bado hawajajitokeza leo, wito wako ni gani kwao?
Ile sana sana tumehubiri hii jambo sana, lakini watu sijui kwa nini wanakuanga na hiyo hali ya kukaa nyumbani wakati wanaitwa tutengeneze soko letu na kijiji yetu. Lakini mimi wito wangu kwa wale wako nyumbani ni vizuri tujitokeze, tutengeneze eneo letu, tusiwe tunaenda kuangalia kama nchi ya Rwanda au ndio walijitengenezea yao ikawa safi. Kwa hivyo hata sisi kila mtu akijitokeza, hii kazi tutafanya tu kwa dakika chache, lakini wengine wako nyumbani tumewatangazia. Ile kikundi tu nimeona kimetoka Nyathuna ni wale kanisa madukani, au tu ndio nimeona kikundi kikubwa wamekuja, lakini hao wengine na ni wao wanakuja hii soko hawataki kujitokeza. Tunawasihi tafadhalini, wakati mwito umetokea tukuje tusaidiane na tushikane pamoja na serikali yetu ya county government ili eneo letu liwe safi. Wale wengine watakuwa wakikuja kujielimisha na hili.
Na jambo moja kwa gavana.
Gavana wetu Kimani Wamatangi, Yeye anajaribu sana, na ningetaka hata mimi kumweka moyo asikufe roho, maana katika hii kazi ya kuhudumia wananchi inakuwaga gumu. Sio watu wote wataona unafanya kazi mzuri, kuna wengine watakulaumu, labda wakitafuta mahali watafika, lakini yeye asimame na asimame kama gavana, ashike mkono wale watu wanamsupport. Ile kazi atafanya na ile Mungu atambariki ndio atafanya katika hii kaunti ya Kiambu.
Pia nimeweza kuona Waziri Kuria ako hapa, pengine kama kanisa la ACK kuna jambo gani kwake?
Waziri Kuria naye amejaribu sana, tena ameongea mambo ya ukweli kabisa, na hii kazi ameshikilia si kazi rahisi, na iko na maadui wengi. Hata yeye ajitie nguvu na afanye ile kazi ameajiriwa ili kufanya, maana ukijaribu kufurahisha kila mtu huwezi.
Kweli.
Ni vizuri yeye ashike laini yake na afanye kazi yake, akimwogopa Mungu hakuna jambo lingine litamtingiza. Hiyo ndio hali ya ukweli.
Asante sana. Asante.
Hata mimi nimeshukuru.
Asante.
Thank you.
Hello.
Nimeweza kujiunga na manager, municipal manager katika sub county ya Wangige, na kwa ufupi ataanza na jina lake na atuambie siku hii ya leo tuko katika soko la Wangige kufanya nini. Tafadhali ukianza na jina lako, pengine utuambie siku hii ya leo tuko Wangige kufanya nini, na siku hii ya leo katika kaunti ya Kiambu kwa ujumla ni siku gani?
Kwa majina naitwa Joe Washaga, mimi ndio municipal manager wa Kabete Municipality, na hii mradi yetu ya kusafisha masoko na matown ni mradi ilianza kama miaka 2, ilianzishwa na gavana wetu Dr. Kimani Wamatangi, na sio hapa peke yake. Hii tunafanya every Saturday of the last month, the last Saturday of the month ndio tunafanya hii mradi. Tunafagia, tunasikana na wananchi, tunasikana na watu wa kanisa, tunaendesha hii mradi ya kufagia kuhakikisha matauni zetu zote iko safi. Na hii ni kitu imefurahisha wananchi sana sana sana. Sababu wananchi siku hiyo wanajitokeza, tunashikana na hawa county government na watu wengine washikandao wengine, tunahakikisha matauni zetu ziko safi. Saa hii tunaongea hapa, kila town ya Kiambu kuna watu mbalimbali wanafanya, watu wa county Wanafanya hiyo mradi kama vile tunafanya hapa. Ukienda Thika utakuta kuna timu iko Thika inasafisha huko, inafagia kila mahali na hakikisha town ya Thika iko sawa. Ukienda Juja, ukienda Githunguri, wote wako hivyo. Kwa hivyo ni mradi ambaye tunafurahia sana na imeanzishwa na gavana wetu, na sisi tunaona sasa watu wanafurahia zaidi. Na pia tunaelimisha watu. Unajua sasa ile tumeshikana na watu, tunawaelimisha umuhimu wa usafi na umuhimu wa kumanage takataka. Sababu ile shida yote tuko nayo, shida kubwa hapa ni wabaya watu hawajui kumanage takataka. Sasa hii tuko hapa, unaona tuko na gari mpya. Hii gari ndio inachukua takataka hapa, ni ile iko na mashini ya kufinyilia ndio inabeba mingi. Hizi bins mnaona hapa. Sasa hizi bin tunafundisha watu vile watakuwa wanachagua takataka. Takataka ile ambaye ni biodegradable. Biodegradable ni ile ambaye inaoza na inakuwa kama mbolea, inawekwa kando. Ingine kama ni ya plastic inawekwa kando. Ingine ambaye sio ya plastic, kitu inaweza kutumika hata kama fertilizer inawekwa kando. Na hiyo ndio tunaelimisha watu. Watu naanza watu wameanza kutii. Hata sasa ile wanakuja hapa unakuta mtu anaweka mbolea pande, ile biodegradable pande, machupa kando, na hiyo ni mambo inaendelea sawa sawa. Kwa hivyo ningependa kusema hivi. Hii ni mradi ambaye tunaendelea na kufundisha watu umuhimu yake. Na tungeomba watu wote wa County Government of Kiambu, every Saturday of the month wanajitokeza, tunashikana nao, tunawafundisha mambo ya takataka na mambo ya environment, na pia tunafanya kazi ya kuonyesha kusafisha matauni zetu inang'ara. Kwa hivyo sasa hii Wangige zote sasa Wangige imeng'ara kabisa, Na watu wamefurahia. Watu wa soko wakina mama wamefurahia na wamekubali na wameniambia watakuwa nafanya hivyo kila wakati. Sisi haja yetu ni kuwasaidia na elimu na kuwapatia vyombo vya kufanya hiyo kazi. Sasa hii leo tumekuwa na vifagio kama 100 na tumepatia wananchi free of charge. Naona tuko na dust coat, saa nyingine tunapatia wananchi dust coat, hata reflectors, ndio watu wakifagia wanakaa kama wanajikinga sawa sawa. Otherwise nimeshukuru na nyinyi mmekuja hapa pia kushikiliana na sisi tukisafisha Wangige yetu.
Jambo moja kwa wote ambao wamejitokeza siku ya leo kufanikisha jambo hili.
Jambo moja ningeenda kuambia wale watu wamejikiza. Si unaona watu wote wale wako wengi, wako wamejaa hapa, na ningetaka kurudisha shukrani sana na niwaambie asante sana kujitokeza na tuendelee hivyo hivyo.
Asante sana Bwana Municipal Manager.
Yes.
Asante.
Okay, asante.
Okay. Utuelezee siku hii ya leo ni siku ya maana gani katika kaunti ya Kiambu na hasa hasa katika wananchi wa Wangige ambapo umejitokeza kujiunga na wao, ambapo kanisa la ACK halijaacha nyuma, pia wameungana na sisi katika usafi huu wa leo. Ina maana gani kwako waziri?
Asante sana. Kwanza majina ni David Kuria ambao mimi ni waziri wa mazingira na maji na tabia ya hali ya nchi ama climate change. Leo tuko hapa Wangige tukifagia kama ilivyo kawaida yetu kila mwizo, I mean, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, siku ambayo gavana Wamatangi alitenga kama ni ya usafi. Kwa hivyo sasa tuko hapo Wangige tukisafisha kama ilivyo kawaida yetu, lakini siku hii ya leo tumebarikiwa kuwa tuko pamoja na tumeshikana na church ya Anglikana ya Kianglikana St. Peter's Ndunyu hapa Wangige, ikiongozwa na bishop na mpadri wote wa eneo hili, ambapo tuko hapa tunasafisha soko ya Wangige na tumejumuika ama tumeshikana na watu wengi kama vile unaona, hata tuko na kifagio ambao ni private garbage handlers na wananchi wa hapa. Na hii ni kuona ya kwamba ama inathibitisha ya kwamba watu wameitikia hiyo mwito wa kusafisha miji yao, vitongoji vyao pale wametoka. Lazima watu waelewe ya kwamba kazi ya kufagia sio tu ya serikali, hata wao wana jukumu, kwa sababu ukiangalia kama sasa pale tumesimama hapa ni soko. Wasipofagia soko yao watakuwa na madhara mengi, kutakuwa na magonjwa, kutakuwa na mambo mingi ambayo itadhuru biashara zao. Na sisi kama serikali tumekuja kuelimisha na kuonyesha inawezekana. Na kwa hivyo nachukua hii siku kama siku ya muhimu sana, na mwanzo kwa idara yangu ya mazingira tumefurahi sana kwa sababu tumeona vile tukishikana na watu tukiwa na partnership tunaweza fanya kazi nzuri sana.
Na ningetaka kuambia watu na wakaaji wa Kiambu, sisi serikali ambayo inaongozwa na Dr. Kimani Wamatangi tumejitolea na tutajitolea kusafisha miji, lakini hata wao wana jukumu, sio kugojea serikali wakisema hii ni kazi ya serikali. Wao wanatupa vitu ovyo ovyo. Nina wasiwasi sana ama nina huzuni sana nikiona mtu akitoka kwake nyumbani, ni mtu amebarikiwa, anachukua diaper, anaweka nyuma ya gari yake, halafu akifika barabarani anatupa. Kuna wengine ambao tena wamebarikiwa, wana majumba kubwa, lakini maji yao taka wanaimiminia kwa ama tunasema kwa Kisugu they are draining the wretched, kwa mito, na ndio tunaleta ama tunapata hii madhara ya magonjwa mengine tunasema imetokezea kwa wingi sana kama ile ya saratani. Tumefanya utafiti na tumeona ya kwamba uchafu unachangia, mazingira baya inachangia. Kwa hivyo tunaomba wananchi wetu watukufu, tukifanya hii kazi kama serikali, na wao tusaidie, wafagie na waweke vitu vyao vizuri, na tutakuwa pamoja na wao.
Wito wako pengine kwa mwana Wangige ambaye hajajitokeza leo na kwa Kiambu mzima, maana naelewa kuwa usafi huu unaendelea katika kila wadi ndani ya kaunti ya Kiambu. Wito wako ni mgani kwao ambao hawajajitokeza, na najua swala hili nzima la mazingira linawahusu?
Yeah, mimi nimesema kama vile hapa nimeongea hapo mbeleni ya kwamba hii ni wito ambao serikali imetokea na ama ikiongozwa na Dr. Wamatangi ilitokezea ama iliitana, lakini hata uangalie kibibilia, biblically, ama uangalie katika ile maandiko takatifu imesema usafi ndio ya pili kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kila mtu pale yako awe msafi, aanze kuwa msafi kwa roho, alafu kwa mazingira yake. Kwa hivyo wakati tutakuwa na, ama wakati wanasikia kuna kufagia, tunasema kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi watokezee mtu afagie pahali pake. Tukifanya hivyo, kaunti hii itakuwa safi, na hakuna maana ya kusema tuende kule ati twende Rwanda, twende nchi za ng'ambo. Hata hapa tunaweza kuwa ng'ambo, watu wakuja waanze kuona. Na ninasema ya kwamba ukiangalia hivi majuzi wakati governor alikuja, watu wengi wameanza kutembelea Kiambu, haswa kule Kang'oki, kule tunapeleka hii takataka, waona vile tuna suluhisha mambo yetu ya uchafi na tena kushikana na watu wengi. Niwaambie watu, hawezi ukafanya hii kazi peke yako, lazima tufanye na ushirika.
Kweli.
Asante.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Maneno ambayo waziri ako nayo kutuambia, tumesikia maneno ambayo pasta mwandalizi au mchungaji mwandalizi ako nayo ya kusema. Na siku hii ya leo ni siku ya muhimu sana kwa mwana Wangige. Siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwa mwana Kabete. Na siku hii ya leo ni siku muhimu sana kwa mwana Kiambu kwa ujumla, sababu usafi huu hauendelei hapa Wangige peke yake au katika sub county ya Kabete, but usafi huu unaendelea katika wadi zote za Kiambu. Na pengine mpiga picha wangu akinifuata ni kuoneshe kuwa hali hapa, hali ni dhahiri shahiri kuwa uchafu unapiganiwa, na uchafu huu unapigwa kutoka katika kaunti ya Kiambu, sababu katika maeneo haya ndipo mahali uchafu yanakithiri katika soko kubwa kubwa nchini katika soko kubwa kubwa katika kaunti ya Kiambu ndio uchafu huu unakithiri. Lakini wananchi wa Kiambu wameamua siku hii ya leo hawatakaa tena, hawatakaa chini tena maneno haya yakiendelea. Kwa hivyo wameamua kujitokeza kwa wingi, wameamua kujitokeza kwa kila mmoja akiwa amejihami na kifagio, reki, si slasha ili kupambana na uchafu huu. Na tukisema uchafu huu unafukuzwa, unamaanisha hakuna magonjwa tena. Magonjwa yanayoletwa na uchafu hayako tena. Mambo yote yale ambayo watoto unasikia wako na kipindupindu hayako tena. Kuna wadudu wale kama inzi, wadudu wale kama mbu, wote wanafukuzwa sababu hatufanyi usafi kuokota takataka peke yake, bali pia tunakata zile nyasi kubwa, bali pia tunaenda tukielimisha mwananchi, maana tusipomwelimisha mwananchi haezi jua ni nini kinaendelea. Kwa hivyo nitaendelea kuongoza na kuwaonesha hali ilivyo hapa katika soko la Wangige, na nitatangamana na wenzangu ili niweze kusikia ni jambo gani ambao, ni msukumo gani ambao wako nao siku hii ya leo. Asante sana.
Rũgame, rũgame. Ah, ah, ona Tiria. Tunaona hela ilikuwa. Aya, tuongerere. Ah, igĩrĩra, igĩrĩra sasa iwe mengi.
Nimeweza kujiunga na maneja wa wadi ya Uthiru ambao Uthiru iko katika sub county ya Kabete na katika kaunti ya Kiambu. Pengine akianza na jina lake atuelezee siku hii ya leo iko na msukumo mgani kwake kama maneja wa wadi, na pia nimeona kuna Uthiru Mazingira Watch ambao yeye pia ni memba. Pengine atuambie kama Mazingira Watch hii siku ya leo iko na umuhimu gani katika chama hicho, tafadhali.
Asante sana Kifagio Media. Mimi kwa majina naitwa John Kibaki Ndongo. Mimi ni mkaaji wa Uthiru na pia mfanyi kazi pale kwa ofisi ya MCA, Honorable MCA Eric Warugo Ndongo. Na pia tumekuja hapa kushikana na wanakabete wote kwa hii mambo ya usafi wa Kabete yetu. Na pia kama Uthiru Mazingira Watch pia tunasema ya kwamba watu waendelee kuweka mazingira yao ikiwa safi, kwa sababu tusipokuwa na mazingira safi kutakuwa na maugonjwa na mavitu mingi sana zenye zitajitokeza. Kwa hivyo tunahimiza wakaaji wote kuanzia pale Uthiru ambako pia tumejaribu sana kupigana na wenye wanatupa takataka ovyo ovyo, wale wanatoa sewage kwa barabara. Tuendelee kuwamulika sana. Mtu akiona mtu akitupa takataka kwa barabara ama anakiweka sewage kwa barabara, tuwamulike wote na tuwalipoti, ndio tuweze kuwashika na wapewe ile punishment yenye inafaa, ndio watu waweze kuweka environment yetu ikiwa safi. Kwa hivyo leo, siku ya leo tumeshikana na wanakabete wote, watu wa Nyathuna, Muguga, Uthiru, Kabete, kote, ndio tuweze pia kuhamasisha watu mambo ya hii good environment. Yes.
Asante sana.
Na pia nikiongezea mwisho, kwa sababu hii ndio ile mwezi wa Environmental Day. Kwa hivyo najua hata hiyo siku tutapanga activity yenye pia tutahamasisha watu mambo na good environment. Kwa hivyo tunaambia watu wote waendelee kulipoti na pia to name and shame wenye wanafanya mazingira yetu isikuwe safi. Yes.
Asante sana Bwana Kibaki.
Asante sana.
Imetuzungukia na kwa vile mazingira, it involves a lot of things. The main our concentration today is cleanliness, cleanliness, eh? To make sure that our environment is clean. Na ndio sababu tuko hapa Uthiru, I mean Wangige today. Na hii kikundi, ukumbuke, ni kikundi ambayo kiko katika Kabete sub county, ni kikundi kiko katika Kabete sub county. Na wakati sasa tuko hapa, tuliona tufunge zile wodi zingine zote. Leo Kabete yote iwe hapa Kabete, iwe hapa Wangige, kwa vile Wangige ukiangalia all the municipalities ambazo ziko hapa Kabete, Wangige is the most busy, busy place, na ndio sisi yote tuko hapa. Wengine tumegawana, wameenda hiyo njia ya Kirangari, wengine wameenda njia ya Ruku, wengine wameenda njia ya King'ero, wengine tuko hapa sasa katikati Wangige. Na ni ukweli Wangige kuna kazi nyingi sana, hata sio kazi ambayo inaweza kuisha siku moja. Itatubidi tukirudi kwa ofisi, wale tunaorganize maneno tuone tumepatia Wangige siku ingine au tumewapatia muda mrefu kuliko zile wodi zingine.
Oh, ukianza na majina yako niambie uko na cheo gani katika kikundi hichi cha Mazingira Watch?
Mi majina yangu ni David Muchai Buto, na katika Kabete wale tuko naye the executive waliona mimi nisimamie hii kikundi nikiwa chairman. Kwa hivyo mimi ndiye chairman Kabete Mazingira Watch.
Kwa hivyo nyinyi ndo mmefanikisha siku hii nzima ya leo.
Sisi ndio tumefanikisha, na niko na furaha kuona ati hii ni kazi ya kujitolea na watu wamekubali kuja, ndio tuone. Kwa hivyo hii kitu ile maneno tumekuwa tukihubiri, hali ya usafi ni kitu tunaona imepokelewa kwa njia nzuri, na hiyo ndio furaha yetu.
Na naamini mwenyekiti, kuna changamoto zenye umepitia ukiandaa siku ya leo, pengine changamoto mbili tatu ambazo umepitia kuandaa siku nzima kama hii ya leo.
Changamoto ile kubwa sana society ile tuko naye wakati huu ni wakati umeambia tuje tufanye kazi kama hii, wanatarajia malipo, na kwa vile ni kitu ya kujitolea na ni watu tumeenda kuita vijijini, hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa vile hatuna hela hata yeyote ya kulipa mtu. Tunaomba ile tu roho yako uje na uone ati male wamekuzingira wako safi.
Wito wako kwa yule ako pale nyumbani?
Lingine ni hali ya vitu, chombo za kufanya kazi. Hatuna vitu ya kufanya kazi kwa njia mzuri. Kwa vile sasa nikikwambia uje na vitu ya kufaguka na kijiko yako, uje na reki yako, uje na kifagio yako, inakuwa ni changamoto lingine. Lakini ni kitu ambayo tutaongea na county government tuone kama wataweza kuprovide, ndio tukienda hata town zile zingine isiwe changamoto kama hiyo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na wito wako kwa mwananchi ambaye ako pale nyumbani hajaweza kujiunga na nyinyi katika kujitolea huku, uko na wito gani kwao?
Ile kitu iliyoko ni sisi wenyewe tumekuja na tumeona vile Kabete yetu inatakiwa. Tunatuma wale watu wamekuja, we rudi kwenu, wale jirani zako waeleze vile ulikuwa ukifanya, na hapo kwa jirani yako umake sure ati unaanzia hapo, na mwisho with the time hii kitu itaenea Kabete yote, na hiyo ndio furaha yetu.
Okay, asante sana. Asante bwana Chair.
Asante.
Okay.
Yeah.
Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ mũnene wa thĩ yothe gũkorwo tũkĩenda ũtheru na tũkĩenda ũthii wa na mbere na ũkũria wa na ũhandi wa mĩtĩ, nĩkĩo mũthenya ũyũ gavana witũ Kimani Wamatangi ũtuĩte nĩ kũrĩhatagwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ wanjũria kĩũria gĩa kũruta indo ici gũcitua kĩndũ kĩega na gũtuĩka indo igũtũhe mbeca. Nĩ ithiaga ũkoya magotoni, okorwo nĩ ta magotoni makaigwo kando, macuba maya ma plastic mateagwo nĩ mbeca, moyagwo makaigwo kando nĩ anake aya akwa, aya anake ndĩnao anini. Ona nĩ wamona ĩtagwo ĩno Mũkũi, yetwo Mũkũi United, magacokanĩrĩria he maratathi ma naironi, he magotoni, indo icio nĩ iramahe mbia mũno. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ na ithuĩ tugĩte tũnyitanĩrĩre na kaunti na bũrũri wĩ wothe, tondũ ona mũtongoria wa bũrũri thĩ ndakiugire tũkĩhande mĩtĩ na tũgĩkorwo tũrĩ na ũtheru. Nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitĩrĩre njamba ici njĩthĩ na tũkoria thirikari ĩcũthĩrĩrie anake aya anini. Twĩna anake haha a gũthaka dansi, andũ maraina, twĩna anake mena mĩhĩrĩga mĩingĩ ya iheo mahetwo nĩ Ngai, na nĩkĩo maraigire merutĩre tũtuĩke a gũtheria itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kiambu, na makĩria itũra ritũ rĩa Gĩkũni. Ndĩna anake 200 nyitĩte magũtuĩka a gũtheria itũra rĩu ritũ, na mena ngurubu nene mũno, na nĩ matuĩkĩte a kũnyitĩrĩrwo nĩ ngabana, na ndĩronire makĩtwo nĩ ngabana na kamera thiĩ na wĩra na mbere, nake nĩ ekũmanyitĩrĩra. Kĩndũ tũngĩhoya ngabana ithuĩ nĩ atũhe rori ya kũigaga mahuti thĩinĩ wa itũra rĩrĩa ritũ rĩa Gĩkũni. Nĩ mateangĩtwo mahuti mũno, hatirĩ handũ ha kũiga, no twende atũteithĩrĩrie tũige tũheo handũ ha kũiga, na makĩria ya mothe ona gũkũ tau tuma gũkũ kwata gũkũ Wangigĩ, ithuĩ ndĩrona tũkĩte gũkũ Wangigĩ ithuothe kuma Mũthĩrũ, Kabete, Gĩkũni, Mũkũi, Karura, Gathiga, mĩena yothe nginya Mwĩmuto twĩ nao andũ me gũkũ othe, na atumia na ciana nini na andũ othe. Na rĩu nĩwona nginya twĩna anake haha anini a rũciũ, nĩ ũcio tũnyitĩte nĩguo tũkorwo tũkĩmatongoria magakorwo makĩmenya ũhoro wa rũciũ, tondũ rũciũ nĩ tũrenda andũ aya anini makorwo mokĩte. Ũrĩa ingĩũria gavana, ta rĩu haha nĩ gwa matatũ, gũkũ tuma kwa matatũ gũtetwo mahuti, kamũtangĩtũcarĩria tũbuba tũige haha matatũ cia 118 iria cia Ngiwa Sacco na ndenderũ harĩa tũige mũico-inĩ, na haha tũtware nginya harĩa ha mbathi. Mũndũ agĩte gĩko rĩ, nĩ ekuga atĩrĩrĩ, arekia ihuti rĩrĩ nĩkĩ? Na ĩno nĩ dustbin ĩ haha, ndũtige gũikia mahuti maya, nĩ tũkũhota kũ avoid gũkorwo twĩna ũtheru. Ta rĩu nĩ waigua nginya mũtumia ũrĩa wagũire ndarĩ ho, mũtumia anyitirwo nĩ irigũ, gĩkoro kĩa irigũ kĩreketio thĩna akĩgũa na agĩkua. Harĩ ũngĩ ũranyitirwo haha ũũ aragũithio nĩ kĩmeroni Na arainĩka kũgũrũ. Rĩu nĩ tũkwenda gavana witũ ũtũnyitĩrĩre na indo cia gwĩkĩra takataka. Thengiũ nĩ mũno.
Thank you.
Njĩtagwo Tawara wa Gĩkũni.
He muthuri wĩ mũrata waku mũno haha, ndĩrona twĩ hamwe nake na nĩndĩrona biũ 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 mũthenya wa ũmũthĩ rĩ
Ĩĩ.
Oh, thank you, thank you muno.
nĩ mugĩte nĩ wa mahuti.
Thank you muno anake aya nĩ mũgeretie mũno Uthiru Mazingira na tukenetio nĩ inyuĩ mũno tondũ ũmũthĩ thikũ ĩno ya gavana ya gũtheria nĩ mũtũbũcĩte mũno location ciothe, ward ciothe, Nyathuna ward, Kabete and so on, na twĩna manama atĩ gavana nĩ ekũmũhe support ona miscellaneous mwakiugaga miscellaneous mũkaheo nĩgetha rĩrĩa mwakiumĩra gũtheria mwakĩheo karanji kanini na nĩgetha mũgĩtest na inyuĩ county revenue, maũndũ ma revenue mũgakĩonaga kanyamũ kanini na I'm sure ũrĩa tũthiĩte kũregister
Reke tuone nĩ atĩa. Mazingira Watch.
Kabete Volunteer Mazingira Watch na Uthiru Mazingira Watch nĩ ikũnyitana na nĩ tũkũgĩa na kaũndũ kekũrecognizwo nĩ authority na twĩna Joe Wachaga. I'm sure kũringana na ũrĩa araugire nĩ egũtũteithia manager ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa Kabete. I'm sure nĩ tũgũteithĩka mũno. Thank you mũno anake.
Thank you, nĩ tũrakena mũno, twacokia ngatho.
Okay. Harĩtwa njĩtagwo Francis Mwaura Njoroge, former councillor Nyathuna Ward na vice chairman wa Kikuyu Town Council, na mũndũ ũkoretwo agĩtongoria andũ a boda boda. Nĩ ndanjĩrĩirie boda boda gũkũ na ngĩanjĩrĩria ndĩ ta chairman wao na ngakorwo ndĩ patron wao mĩaka 10. Na rĩu kuma ndatiga gũkorwo ndĩmarũgamĩrĩire nĩ kĩndũ ta mĩaka 3. Niĩ ngakena nĩ ũndũ wa sector ĩyo nĩ niĩ ndamĩanjĩrĩirie kuma Gĩkũni na nginya gũkũ Wangigĩ, ona tũgakorwo tũnyitanĩte tũrĩ ithuothe Kabete yothe, ndĩ chairman na mĩaka 5 na ngakorwo ndĩ patron mĩaka 5. Koguo ndĩna ujuzi mũingĩ mũno wa community na ngakena mũno nĩ ũndũ nĩ ngoretwo ndutithanĩtie na mũingĩ wĩra, na ngakena nĩ ũndũ wa gavana witũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega akoretwo akĩruta. Mbere ndĩmwĩre ndakamake, nĩkĩo twĩ hau ona ithuĩ na gũkũ grassroot andũ manakorwo matongoretie andũ na ithuĩ tũkamũnyitĩrĩra. Na ngakena nĩ ũndũ kĩrĩa ingĩmũria no kũnyitana na thirikari nene, na nĩguo wĩra wake naguo ũhũthe. Na ndakamakio nĩ arĩa maramũhũra ona marĩ o hamwe thirikari-inĩ. Ona ciana ciakwa ta iria ci ciakwa, hatiagaga ũmwe kwenda kũhũra arĩa angĩ, no naniĩ ndĩ ithe na nyina wao, ithuĩ tũrĩ a kũmacokanĩrĩria othe tondũ othe nĩ ake. Koguo nĩ ingĩũria president witũ, ona rĩrĩa aigua MP wake nĩ arahũrwo, gavana wake nĩ arahũrwo nĩ senator wake, kana senator we mwenyewe akahũrwo nĩ gavana wake, kana MCA akahũrwo nĩ MP wake. Kĩrĩa ingĩũria president tondũ nĩ arakĩruta wĩra mwega, nĩ andũ acio kũmeta, okorwo nĩ ta andũ aya a Kiambu, akagĩa gĩikaro nao, magaikara nao, makorania atĩ nĩkĩ mũrorania, tondũ rĩrĩ maga kũruta wĩra wega me MP na hamwe na gavana wao na senator wao na women rep, wĩra ndwĩrutĩka. Na kĩrĩa kĩna bata nĩ wĩra, ithuĩ twĩ wananchi kana Wanjikũ, wĩra nĩ ũrutĩke. Koguo nĩ niĩ wĩra wakwa ndĩna gũkũ, ndĩna mũndũ wanakorwo anyitĩrĩire maũndũ maingĩ. Rĩu niĩ naniĩ wĩra wakwa nĩ wa gũcokanĩrĩria andũ, na harĩa matuĩka nĩ marora ngamera, ngamacokanĩrĩria makaga kũrũa na thirikari, na nĩguo tũkaruta wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe.
Ya usafi, na nikiangalia sub county ya Kabete imeamua kukuja katika eneo lenu la Wangige. Wewe kama mwana Wangige uko na wito gani na jukumu lako ni gani katika siku hii ya leo?
Kenya naweza sema ni ati nashukuru gavana wetu Kimani Wamatangi kwa sababu anajaribu sana na anafanya kazi, kazi yake tunaiona. Naongeagi sana mambo ya siasa, lakini kwa vitendo anafanyanga usafi, anasafishanga Wangige, miradi analeta, anapea wanawake kuku, anapea nguruwe, anajenga jeshi, anatuinua. So Wamatangi, Kenya naweza sema usimamia hapo, wewe ni gavana wetu, na sisi kama Kamagera wa Wangige tuko nyuma yako. Na hata kaunti yako tuna cooperate na askari wako na tunafungua jam na ushikilia hapo hapo. Mungu akubariki, uendelee vivyo hivyo.
Twoka wĩra-inĩ rĩ, nĩma haha nĩ bidii wĩrutĩire, nĩ kũrutĩra kũnene mũno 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 mũthuri tawe gũkorwo agĩcukuma wheelbarrow ta ĩno. No tũkwenda gũkũria kĩũria, kaĩ ũmũthĩ kwĩna kĩ tondũ wĩ mtaani town?
Ũmũthĩ nĩ cleaning day ya Wamatangi Care, nĩguo twĩkaga o mweri o mweri, mũico wa mweri Rĩu tũratheria thoko ya Wangigĩ.
Ehe. Ĩĩ.
Na thoko ĩyo nĩ theru, nĩ yathera kũringana na ũrĩa andũ acio makoragwo kuo. Na rĩu tũrathiĩ tũtheretie nginya mĩtaro, nginya kũhata kũu kũngĩ guothe. Na rĩu nĩ tuona maũndũ mau nĩ mega. Wamatangi nĩ aruta wĩra mwega.
Ĩĩ.
Ĩĩ.
Na nĩ twaigua ũkiuga na gũkũ kwĩna kũndũ kũhinyĩrĩrie nĩ gĩko, kwĩna kũndũ kũhinyĩrĩrie nĩ gĩko.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ta gwetera kaũndũ ũrĩa tũngĩka nĩguo at least tuone nĩ twahota gũtheria Wangigĩ yothe kijumla, handũ gũkoragwo nĩ mũthenya ũmwe na tũgakora kũnyitanĩte mũno. Tauga kaũndũ.
No tuge atĩrĩrĩ, Wamatangi agĩtũthondekera thoko rĩ, athondeke thoko njega rĩ, andũ amwe magakoragwo thĩ na arĩa igũrũ rĩ, nĩ ũndũ wa andũ a irio rĩ, na nguo rĩ, arabu kũhingĩrĩrio nĩ kũndũ gwa kũhingĩrĩrio harĩa kwĩna jam mũno, na kũrĩ andũ mendagia ũtukũ nĩguo maroiga, acio a ũtukũ atĩ nĩo maitaga mahuti.
Aha.
Ĩĩ.
Thank you, chairman. Kwĩna kaũndũ in case gaku binafsi ũngĩenda gũkuga? Wakĩmenya rĩu we wĩ ta chairman witũ haha Wangigĩ rĩ, wĩna tũmaũndũ tũingĩ wĩigĩire. Nĩ ta kaũndũ karĩkũ wĩigĩire ũngĩkorwo ndũnakagweta na ũngĩkorwo nĩ waimwo nafasi ya ũkagweta, no ũkagwete?
Rĩu kĩrĩa tũngĩenda rĩ, nĩ ithuĩ ta ithuĩ tũroka gũtheria cleaning day rĩ, tũgakorwo twĩna reflector cia Wamatangi, tũgakorwo na gumboot na gloves njega, nĩgetha tũkahota kũruta wĩra wega. Na tũheo ihato njega tondũ andũ arĩa marahata bado nĩ ihato citũ iria tũrebanga nacio cia gũtinia tũindo. Thengiũ mũno.
Thank you mũno, chairman.
Pengine ukianza na majina yako utuambie hii siku ya leo ya usafi katika soko la Wangige umeona aje? Je, usafi umefanyika?
Kwa majina naitwa Stanley Kuria. Nimefurahi leo kwa our governor na watu wote wa Wangige kwa kuonesha ishara mzuri. Tumesikana wazee na vijana kuona kaunti yetu imekuwa safi. Ukiwa usafi, hata sisi tunasikia hewa mzuri. Leo nimefurahi sana na Kifagio vile mnaisaidia wananchi na mmechukua vijana wengi sana. Kwa hivyo hata upunguki wa pombe katika hii kaunti yetu utaisha.
Kweli.
Yes.
Asante sana mzee.
Yes.
Wĩra ũyũ atĩa?
Tũmeraga wĩra nĩ wĩra, mũndũ ndagetigĩre wĩra.
Ehe.
Woka ruta wĩra ũtue nĩyo wobici yaku. Okorwo nĩ ta haha twĩkagĩra ngari cia gĩtarũ Kawangware Ũthĩrũ Kĩno, ũkameta ũtegũconoka, kũmarĩria wega na itĩo.
Ehe. Ehe. Na itĩo.
Ĩĩ.
Njiguaga rĩmwe customer nĩ eragwo ingĩria mwĩrĩ mũrigo rĩ ngoja baadaye. Mũrigo ũthiaga na rori ĩngĩ kana mũrigo ũcio rĩrĩa gwatuĩka atĩ ngoja mũrigo baadaye ũthiaga atĩa? Ta mere.
Aca, ta rĩu haha sacco itũ ithuĩ wĩra ũcio tũtirutaga wa mĩario mĩũru, tondũ andũ arĩa tũrandiru nao othe nĩ tũmaheaga itĩo.
Ehe. Nĩma.
Nĩ ũramũbatara rũciũ ona angĩrega kũingĩra ngari ũmũthĩ, koguo mwarĩrie wega nĩ ũndũ wa rũciũ.
Ehe. Aya.
Ĩni.
Koguo nĩ mwakĩigua Wangigĩ mwena wa ũkui nĩ mũrũmbũiye wega, na mwena wa ũkui rĩ nĩ ũroretwo mũno ũhoro wa itĩo. Rĩu ĩno ti taũni iria tuoigaga tene atĩ mũndũ aragĩrio ũrĩa ekwenda. Woka haha ũka haha ta woka wabici, ũkonio ngari ya gũthiĩ Gĩkomba, ũkonio ngari ya gũthiĩ Wangigĩ, ũkonio ngari ya gũthiĩ Gĩkũni, nĩguo nawe kuma warĩkia kũingĩra hau rĩ, ũkarĩha makanga wa ngari ĩyo ũtarĩ na stress o yothe, na ndũgetigĩre kũrĩha na ndũgetigĩre kuonio njĩra, tondũ nawe nĩ ũgũkinya. Kithia utiega mũthuri.
Hau nĩho biũ, ũhoro wĩ hau.
Ĩni. Ingia. Imeingia hapo hapo, iko huku tu bado. Ai. Ũcio tũngĩoka haha nĩguo tũnengarie mahuti maya ihenya ihenya. Ĩkuwa cigana?
Poa.
Kitu ya kwanza kwanza tukuombe, kitu ya kwanza kwanza tukuombe nafasi hii ya kutupatia dakika 5 tu tuweze kuongea na wewe. Sababu ya nini? Sisi ni wageni hapa nini hapa tunaitwa Wangige kwenyu.
Wangige. Eh.
Alafu tumesikia leo kulikuwa siku ya kufanya usafi na ilikuwa Kiambu mzima. Tukasikia waziri hako hapa Wangige siku ya leo. Hapa kuko na wasee, kuna timu mingi sana zimekutana hapa. Ehe. Sasa tulikuwa nataka kuuliza wewe unaoneleaje kuhusu hiyo siku yao wamepanga wakuje waklini hapa Wangige? Tuanze na hapo. Umeoneleaje kuhusu hiyo siku sasa ya kuja kusaidiana nini kwa clean huko?
Mi naonelea iko poa.
Iko poa?
Eh.
Okay, nimejiunga na mwenzangu ambaye ni mwanasoko wa Wangige na ni muuzaji katika soko hili la Wangige. Na siku hii ya leo tumepata watu ambao ni watu wa kujitolea, wametoka katika sub county ya Kabete kufanya usafi eneo hili.
Ningependa pengine nikuulize, umeona watu wakipitapita hapa wakifanya usafi siku ya leo. Jambo hilo kwako kama muuzaji katika soko hili unalichukuliaje?
Hiyo imekuwa ni nzuri sana. Tumeona hata kumekuwa kusafi mbeleni, wenye huwa anafagia hawajafanya usafi kama siku ya leo. Tumeona mabadiliko sana, tunashukuru.
Ehe. We kama mwana Wangige, una jambo gani kwa yule mwenye hajajitokeza kusaidiana na sisi katika usafi huu?
Ule hajajitokeza ajue kwamba hii ni huduma na ni kwa wote. Kama venye gavana wetu ameamua kuwatuma, amefanya vizuri kwa sababu sio wengi wanaofanya kazi zao, lakini yeye ameamua kufanya kazi yake na kazi ndiyo itamtetea. Nashukuru.
Pengine jina lako, alafu jambo moja la mwisho kwa gavana Wamatangi kwa kuandaa siku kama hii ya leo.
Mi chenye naomba kwa gavana wetu Wamatangi aweze kutusaidia kutengeneza hii soko. Kuna mashimo, kuna masiwenji tunanyeshewa huwa kunyesha kwa sababu mabati yenyewe ingine imetoboka. Sasa tukifanyiwa usafi, tunaona tumetengenezewa mashimo zenye ziko huku, watu huwa wanaumia, tunanyeshewa. Sasa inakuwa haitufurahishi kama tunakaa huku kama wanakiambu na wenye soko. Tunafurahia sana wakati atakaposhika hiyo usukani aweze kutusaidia na kusimama nasi, na sisi tutaungana naye.
Jina lako mami?
Jina langu naitwa Fidelis Mweni.
Asante sana.
Amen.
Thank you.
Okay. Mtazamaji, kama ulivyoona, piga picha wangu amekuonesha jinsi soko la Wangige limeachwa likiwa safi. Soko hili siku hii ya leo limefanikiwa kupata usafi ambao haujawahi onekana. Sisemi usafi haujakuwa ukifanywa, umekuwa ukifanywa, lakini watu wamejitokeza kwa wingi wakafanya usafi huu. Wito wangu kwa watu wote wa Kabete Sub County kwa ujumla ni kwamba mkuwe mnajitokeza siku ya usafi kama hizi, maana hii ni community yetu, hapa ni nyumbani kwetu. Hatuwezi pata mtu mwingine kutoka nje aje kutufanyia usafi huu. Asante sana.
Kinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ na tamba ũtige kũheana maĩ hanini, na nĩgetha ũndũ ũrĩa tũrabanga tuone kana nĩ ũkinyanĩire rĩ, tuone nĩ a mokire. Ũguo wagweta mũtungatĩri, gĩkundi gĩkĩ twĩtaga Kabete Mazingira Watch, Kabete Mazingira Watch. Koguo twĩ sub county yothe ya Kabete twĩkuo, na nĩkĩo ngwendaga tuone kana Kabete yothe twĩkuo, kana no ACK Ndũnyũ ĩkuo, eh? Nĩkĩo ngwendaga tũke na nĩngũcoka ndĩmuonie nĩgetha ũkinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mĩcemanio ĩkoretwo mĩingĩ mĩingĩ ya kanitha witũ ũrĩa ũtongoretio nĩ area dean na Kabete Mazingira Watch. Niĩ ndĩho ndĩ chairman, nĩngũmũria timu yakwa ta rekei tuone kana kũrĩ andũ mekumĩte Uthiru ward. Can you stand up? Uthiru ward.
Ũthiru wodi, Ũthiru wodi, ai, tũrĩ aingĩ, tũrĩ aingĩ.
Can we appreciate them?
Ĩĩ,
Ĩtongoretio nĩ mwanake ũcio Kifagio, na I salute. I salute. He is among our executive and he is our executive secretary. Nĩwe wĩ kũrĩa Kabete, wĩ kũrĩa Uthiru.
hũrĩrai karũhĩ.
Okay, sit down.
Na chairman, nĩ tũkire na ward manager witũ kũrĩa Uthiru, ena ithuĩ, na nĩgũtũmĩtwo nginya nĩ MCA oke anyitanĩre hamwe na inyuĩ, tondũ tũitwaranaga hamwe, ũrĩa etagwo Bwana Kibaki.
Ward manager, say hi. Thank you mũno. Andũ acio tũrarũgamia nĩgetha tuone ũnyitanĩri ũrĩa twĩ naguo Kabete itũ. Twĩna kwa mheshimiwa.
Na koguo area dean is our boss, na koguo twaigua nĩ tũgwĩtĩka mwĩto ũyũ. Koguo Ngai amũrathime, amwĩke wega. Theme ĩno ya going clean and green, na he ciugo cirangenia mũno ciraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Exodus 19 verse 5, that you are a treasured possession. Praise the Lord. Nyongerere ũguo mheshimiwa oiga atĩ we wĩ kĩndũ gĩa Ngai kĩa goro mũno. Koguo rĩ, tondũ tũrĩ a goro rĩ, na nokĩo area dean arathiĩ akiugaga inyuĩ mwathiĩ kũhata kũrĩa nja mũcoke mũndigĩre kanitha wakwa wĩna gĩko. Nĩkĩo tũrarogotithia maratathi maya nĩgetha tũtige kanitha. Mũndũ anjĩra atĩ na area dean no atuĩke dictator aratũrutithia gũkũ andũ reke twambe tume. But tumenye atĩrĩrĩ, ithuothe kana tũrutaga wĩra wa kũhata kana tũrutaga mawĩra marĩa mothe tũrutaga, atĩ tũrĩ indo cia Ngai cia wĩra cia bata. Na tondũ tũrĩ andũ.
Ngai, let us carry ourselves with a lot of worth. Koguo Ngai amwende, Ngai amũrathime, kĩmenyaga nĩ tũmbĩtwo na mũhoyanĩre wa Ngai, koguo mũtũre mwĩkaga wega na wega ũcio ndũgakua toguo twerwo nĩ mũtungatĩri, nĩ mheshimiwa. Njiguaga ũhunjagia biũ, nĩ ũyũ ũka gwakwa ũhunjie. Rekei njuge rũkemi rũmwe, ĩ ndũkũnjĩrĩte, ĩ ndũraria, njuge rũkemi rũmwe rwa kũmwĩra thank you, na niĩ ngugaga atĩrĩrĩ, area G, korwo twanyitana na andũ a kaunti, ũndũ ũyũ ũgekagwo 3 times in a year, ũngĩkorwo wĩ mwega mũno. Ti atĩ nĩ tũkĩ, but we give back, ona ithuĩ tũkagivaga back to the society, tondũ rĩu ta rĩu niĩ thoko yakwa nĩ Wangigĩ, koguo rĩ, when we are given the opportunity, noguo no tũrie governor, ĩgakoragwo ĩ thrice, na ndiũĩ no ũgũtũ mobilize, kana area D.
I will connect with Wangari na Kihato.
Ehe. Ĩ nĩgetha rĩrĩ tũgekaga ũguo. Kana mũtiraigua wega? Si ni mzuri? Reke rĩu mũremugĩre karũkemi kamwe. Tondũ rĩrĩ mũndũ aheanaga kĩrĩa rĩ. Tũkũhoera soda waria.
Kihato. Ĩĩ, kũhoera aria auge rũkemi.
Aria, Kenya njuge rũkemi rwa kũmwĩra asanteni nyinyi wote kwa kazi njema ambayo mnafanya. Mungu aendelee kuwainua na kuwabariki. Wacha niseme rũkemi.
Thank you, thank you. Thank you, thank you mũtungatĩri. Ona nĩ gũtũririkania atĩ ona andũ a nĩ mahotaga gwĩthambia.
Atĩte ndaigua mũgongo. Rĩu kũhataga na kĩuthutho gĩa gũthera. My sister wa kũrĩa anjĩrire nĩwe ũrũgamagĩrĩra kũrĩa mwĩutho. Anjĩra aca.
Ũrĩa ĩkĩhana. Okay, thank you mũno. Kibaki, sorry. Nake thĩinĩ wa executive mũthuri ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire Nyathuna. Can you say hi?
Hai, mũrĩega? Ũcio tawara wa Gĩkũni. Kabete yothe ngorwo ndĩ mũnini wa chairman. Nyathuna ward ndĩ chairman. Ni masikira.
Muguga Ward. Mwona, can you clap for them? Karai mũirĩtu ũcio atigwo arũgamĩte twĩna chairman wa Mũgunga ũrĩa ũhũrĩire thimũ rũcinĩ anjĩra nĩ agĩa na ndwari ya mwana ndanahota gũka na atũma representative wake ũrĩa onake tũkoretwo twĩ nake kĩama-inĩ kĩnene. Tugĩte Kabete, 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 are you there? Thank you mũno. Kabete nayo onake ũrĩa ũkoretwo kuo Mrs. Sunday, Mrs. Sunday nĩ akoretwo na mũthuri ũtaraigua wega, akoretwo nĩ karũgendo tũkoretwo twĩ nake na agatũmenyithia ũguo, na still no akĩnjĩrire ndanahota gũka, ndekũhota gũka nĩ ũndũ wa ndwari ya mũthuriwe tondũ nĩ megũcoka thibitarĩ. Twĩna Gĩtarũ Ward.
Haraka mũno
Haya mũirĩtu ũyũ ũtũmĩtwo
Simama, simama, salimia watu. Simama, salimia watu.
from Kabete.
Umesimamia nani?
Ona your neighbor. Ĩĩ, mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio no tũhorahorie thimũ please. Mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio ĩrĩa nĩ na arĩa twĩkuo nĩ tũra encourage na tũngĩamba gũtiga kũheana maĩ maya rĩ, so that we get settled please. To maĩ no tũkũheana.
Nĩngũcoka mĩario mĩnyinyi. Wa mbere nĩ ngatho nyingĩ mũno kuma ngoro-inĩ yakwa na kuma ngoro-inĩ ya gavana nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrutĩire na mwoka tũgĩtheria gũkũ, na nĩ ngatho again on behalf, na nĩ njũĩ mũtungatĩri nĩ egũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa His Grace the Bishop, Canon Reverend Muturi, ũrĩa nake waigire tũnyitane nĩgetha tũcokererie kana tũthambie na tũtherie ta ũrĩa Ngai atwathĩte.
Ngwamba gũcokia maũndũ manini ma mheshimiwa, gũcoka kwaria makwa. Mheshimiwa, I think you know better, maũndũ maingĩ nĩtwarĩtie nawe. Wa mbere, yes, nĩ tũrenda andũ a kũruta wĩra, no nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo wage bill twambĩte kũrũgamia hanini, no mheshimiwa, na nĩ twagĩire na municipal manager, I think nĩ high time mwandĩke your requests formally, mwandĩke your request formally, na nĩ njĩrĩte andũ aitũ a environment onao mandĩke request formally na andũ aigana marendekana, nĩgetha twathiĩ discussion twambĩrĩrie hau. For sure it's very important mũmenye atĩ rũhonge rwakwa na rwa ngirigaca, honge icio cierĩ ndongoretie, ingĩenda kwaria thutha wa kĩndũ gĩtagwo devolution, twanengerirwo andũ arĩa maritayaga, unfortunately, na aingĩ nĩ mathiĩte na makaritaya, so we don't have enough people, it is true. Koguo tũgĩũka nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo rationalization. Already nĩ tũ requestĩte na kũu mheshimiwa waiga, just be on lookout. Indo icio wete skip ciũkaga kũringana na ũrĩa mwĩtĩtie. Nĩ ndĩrarĩ na 42 na ciothe gũtirĩ kũndũ tũtaheanĩte, ona gũkũ nĩ twaheanire, if I may remember, including gũkũ Kabete, nĩ twaheanire, but citiganaga, nĩ tũkũheana, but tũrenda kũ reduce, no tũrenda kũ reduce skip, tũthondeke tũnyũmba tũngĩ tũrĩkoragwo na kĩoro ta kĩu gĩoka, tondũ kĩu gĩoka kĩrakua maita mana kana matano kana even mũgwanja ya icio ingĩ. Na niĩ ndĩ ta environmentalist GKYC, nĩgetha tũtige kũgĩa na tũraĩ tũingĩ tũratwara Kang'oki. Kang'oki nĩ kũrĩa Thĩka, na hĩndĩ ĩrĩa woya ngari ĩyo ũgatwara Thĩka, nĩ ĩranyua maguta maingĩ mũno na nĩ ĩrathũkia rĩera. Kenya nĩ ĩgũcoka ĩgũthiĩ ĩrathiĩ na mbere nĩgetha ĩtuĩke advanced. So mheshimiwa, nĩ tũgũkũhe for now, no nĩ next financial year, tondũ ĩno ĩngĩ nĩ ĩragĩthirire, iria cirarĩ gũkũ 42 icio nĩ tũgũkorwo twĩ no nawe nĩ ũkorwo wĩ a little bit faster. Kũrĩa nĩ kagũrũ kĩ kagũrũ kaingia, koguo ta rĩu ndĩrarĩ na 42 na ciothe cihe o mũndũ oka aheo approval, twarĩkanĩra na gavana, tũgathiĩ tũkaheana those things. In terms of mĩtĩ, I will be very happy. Ĩyo nĩ ĩyo both avocado na mĩtĩ ĩno ĩngĩ, tondũ nũgamĩrĩire cierĩ. We mheshimiwa oka, we have a conversation. Andũ arĩa ũrona kĩrĩa gĩtũmaga gavana erehere maũndũ mamwe thĩinĩ to the ground, kwĩ hĩndĩ aneanaga cikarega gũkinyĩra mũingĩ. Aya nĩguo? But he has said, and I support him 100%. Him himself nĩekwenda kuona nĩ ũrahanda, tondũ twaneanaga ũkaigua nĩyo ĩthire kwendio na kũrĩa Ikamba, ĩkendio kũrĩa kũngĩ, no korwo no tũneane noguo megũthiĩ kendia makĩendia gũkũ, that's a different thing altogether. Na nĩkĩo gavana erutagĩra akaneana na akaneana through me hamwe na mheshimiwa, nĩgetha akona mũndũ ũrĩa deserving nĩeka atĩa. No ũngĩũka ũmwenderie idea njega ta rĩu ũguo tũkĩte, korwo nĩ tuma nayo mũndũ nĩ angĩinũka nayo, tondũ ndamenya ndanengera kĩ nderirwo, no nĩ kwĩna mĩtĩ gũkũ nĩ tũkĩte nayo, kana tiguo? Yes, we had actually for the last one month gũtirĩ kanitha witũ wa Anglican Church ũnjĩtĩtie mĩtĩ ngarega kũmahe. I have given Kĩgangari, St. Peter's Uthiru, haha ĩtagwo atĩa, Rironi, and other people aingĩ manjĩtĩtie na ngaheana. Ona gũkũ mũngĩnjĩtia mĩtĩ, I will still give more. Sawa sawa, tondũ ĩyo nĩ kũndeithia na nĩ mũradeithia na nĩ mwateithia governor na nĩ tũgũteithania. So mheshimiwa, we will do that. Come to my office. We gũtirĩ hĩndĩ ũcoka office tukaga kũiguithania. Ngwĩciria maũndũ ma mheshimiwa, he ũndũ ũngĩ ndahĩta na, but let us, rekei tũnyitane, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmenya kwĩna wĩra ũtagũkorwo twĩ hamwe nanyu, kana tiguo? Let us have a discussion, tũkorwo na ũiguano mwega. Na ũgĩũka ũhoro wa gũtheria, njĩrire andũ arĩa tuoma nao rũcinĩ, gũtheria nĩ biblical. It is not, it is not. Na ndĩrenda kuga it is not kũthaithwo, it is done biblically. Cleanness is that not the first one? Na mũkoragwo mũrĩ atheru ngoro. Wamba gũthera ngoro, ũcoke ũcere kũrĩa kũngĩ, you have already nĩ wĩkĩte ũhoro wa ũrĩa Ngai akomandĩte. Koguo gũtheria nĩ biblical. Na hĩndĩ ĩrĩa gavana Wamatangi okire, twambĩte gwĩka nyamũ twĩtaga RRI, na nĩ njũĩ andũ aingĩ haha nĩ maiguĩte kĩndũ gĩtagwo RRI.
RRI minĩte Rapid Resource Initiative. Twambire kũrora ũrĩa tũraheana services citũ na ningĩ ũrĩa tũroya mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ kwĩyoya. Na maũndũ matatũ kana mana nĩ maumire hĩndĩ ya rita rĩa mbere yoka. Na nĩ wega kwaragia ũguo mheshimiwa twĩ haha, MM haha, tondũ still tũhũthagĩra andũ ta aya gũthomithia andũ. Wa mbere kĩrĩa twa discoverire nĩ tũrate mbeca nyingĩ mũno, na nĩ kwarĩ na andũ marĩaga mbeca na ti account, na nĩ kwarĩ andũ metagwo memenye. Na mwaka ũcio wa mbere hĩndĩ ĩrĩa gavana Wamatangi ekĩrire systems, na nĩ wega kwaragia ma, niĩ ndarĩ thirikari ĩyo ĩngĩ na ndionire maũndũ marĩa ndeyoneire nginya ngĩmaka mũno kana ngiuga nginya ndari. Wa mbere tukiruta revenue itũ kuma ciringi bilioni 3.5 tũgĩthiĩ bilioni 4.6. Eũrie mbeca icio ciathiaga kũ bilioni 1? It was being stolen. And I have to say the truth. Na Bishop to nĩoka ha Bishop, ndona Bishop. Bishop, tũtirĩ kanitha-inĩ harĩa mbere. Rĩu ndĩrera andũ ũrĩa kũrĩ. In a hall. Na ti siasa, niĩ ndirĩ political. This is the man who is political. No mũtungatĩri. Tukiona one. So the second thing ingĩenda na ĩno nĩ very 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 common in Kikuyu, in Kiambu, in here, in Ruiru. Andũ nĩ mahetwo nĩ Ngai ũtonga mũingĩ na makaheo resources nyingĩ na makaheo kũrathimwo kũingĩ. Mũndũ nĩ aroka akaheo nĩ Ngai kĩrathimo gĩa gwaka nyũmba ya ngoroba, akaheo agaka kĩgoroba kĩnene mũno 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 mũno. Na Bishop tũkũruta wĩra ũcio nawe nĩ ngũgeria ũrĩa ngũtua nawe ũrĩa ũnduĩte mũrũmĩrĩri waku wa kanitha, na niĩ ngũtua mũrũmĩrĩri wakwa wa environment, tũteithanie nĩgetha tũhunjie injiri. Andũ acio nĩ maraheo nyũmba nene nĩ aka, no ndarekaga by the register, arameroria bara ũtukũ kwaira nĩkĩ mareka. Ta rĩu ndĩrerwo igĩrĩ kana ithatũ haha ndĩrerwo nĩ ndĩrerwo harĩa Wangigĩ, no niĩ ndirĩ na thĩna. Tũgũka na bishop akũhunjĩrie, na niĩ ngũka na niĩ ngũhunjĩrie kĩwatho. Twĩ hamwe. Nĩ ndĩrenda kaingĩ andũ aitũ okorwo nĩ mũkwaria mũndeithie riboti icio cinengerei municipal manager na mũnengere andũ aya the leaders of the Kabete Watch. Nengerai nyũmba icio na mũtikamakio nĩ mũndũ, bũrũri ũyũ nĩ witũ. Mũtikamakio nĩ mũndũ atĩ mũndũ nĩ egũthiĩ rĩu nĩ kũkũna nĩ angĩhũra, no ahũrĩre waciri kana ahũrĩre gavana, na ithuĩ twĩna gavana nĩwe tũrahũra ũcio, kana tiguo? Tena nĩ mũramakagio mũkerwo nĩ gũthiĩ gũthitanga kwĩ director kwĩ who. Now only we are the people on the throne and we are the people God has given that responsibility. Ingĩrega atĩa kũmũteithia? Tũrathiaga kũnyita mũndũ tũgatirie nĩ mũrũ wa nyina na so and so, ũyũ nĩ jaji fulani, ũyũ nĩ mũthigari fulani. Acio nĩo ndĩrenda mũndehere. Gũtirĩ mũndũ ithuĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio ona wona andũ aitũ athũkie environment atĩ tondũ arutagĩra wĩra thirikari nene kana arutagĩra thirikari ya county kana arutagĩra ũ. That is responsibility. Na thĩinĩ wa watho ũrĩa tũkoragwo nao ũrĩa njĩkĩrĩte haha na ũrĩa ningĩ ũcokete ũkabangwo nĩ Bible, that is our responsibility.
Zoezi hili lilifanikishwa si tu kwa usafi wa mazingira bali pia kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira yao. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.